Hii ukidial *419# option 4 ama uingie kwa tushinde.com, hakuna probox. Jaribu.
Ni ukweli. Yaani imeshaingia na ndio tunafyeka.
Pia inaona iko ndani. Wanaongelea nini hao?
Ni shamba.
Ni shamba. Na sio moja, sio mbili, shamba tatu hapa Juja.
Very nice.
Na ni area moja development na growth iko promising sana. Stima iko ndani.
Ndio hiyo.
Maji inapatikana.
Wow.
Security iko sawa na all basic amenities zinapatikana. Shamba ni tatu na kuingia kwa draw ili kujishindia moja kati ya shamba hizi tatu ni 35 bob pekee.
Na mtu akitaka zote tatu.
Iko special ticket ya kuweza kujishindia shamba zote tatu kwa tikiti moja ya 99 bob pekee.
Hata hiyo.
Na barabara ni nywe mpaka kwa ploti yako, na kila ploti is worth 1.5 million Kenyan shillings. Hii 2026 hatuland tu, tuna land mara tatu na tushinde.com au *419# option 4.
Tuna land mara tatu. Ah, umesema vizuri sana.
We fyeka.
Nafyeka.
Yes, ni tucheze, tusaidie na tushinde. Na niko na watatu hapa ambao wako tayari kucheza, kusaidia na kushinda. Majina ni nani, my dear?
Kwa majina ni Juliet Munyao
Juliet Munyao, kutoka wapi?
kutoka Molem.
Kana kupeleka aje?
Kwa Januari ni kagumu, si rahisi.
Hakuna mwenye ni rahisi kwake. Hata ikikuwa tamu kwako hutaniambie ni tamu kwako. Eh? Kwa nini unacheza Tushinde?
Nishinde.
Oh, nice. Kuna kitu mzuri hapo ndani. Bosman? Jina nani?
Vincent Ariaga Nyigero.
Vincent nani?
Ariaga Nyigero.
Kutoka wapi?
Makongeni.
No Mugusi.
Omogusii.
Ngaki.
Miyani.
Amangana.
Taiyo.
Unaona chibox hapo ukitoka na kitu?
Eh.
Hata kama ni kiranga chipu ya kupangusa tu machozi.
Yeko sawa.
Iko sawa. Unataka nini hapo ndani?
Nataka mbao hivi.
Ufanyie nini?
Niongeze biashara.
Biashara unaniambia unafanya gani?
Masini kinyozi.
Wewe ni mtu wa kinyozi.
Eh.
Bas. Aha, mwanadada, the lady in blue, unasema nani? Azimio tosha ama nini?
Azimio.
Unaazimia nini hapa?
100,000.
Hapa ndani nimewajazia vitu. Nimewajazia hapa, niko na ka blow dry na kako na ka extension cable. Hapa nimekuwekea mpaka drum ya maji na ikuji peke yake, inakuja na dispenser. Hapa ndani iko shopping voucher ya 5,000 Kenya shillings, iko 10,000 Kenya shillings taslim, iko 15,000 Kenya shillings kwa one of the box. Ingine tena kwa box ya pili iko 100,000 Kenyan shillings. Kabla ifunguliwe, nataka nyote watatu musikizane. Ni sanduku gani mnataka itoke out of these boxes? Vamieni sanduku moja ambao mnasikia mmeichukia. Na wakati mnaambiana toa hii, jua kuna 100,000, chunga usiguse. Sijui ni kama hiyo mnaitaka ibaki ama mnaitaka ing'olewe. Mumesikizana?
Toa namba 2.
Ha?
Namba 2.
Ati kwa sababu mnaona kama iko na nini?
Kuna njoo.
Njugu.
Eh.
Msema kweli? Hebu fungulia watu waone namba 2 ilikuwa na nini na hizo zingine ziko na nini. Vincent, umetoka Kisii ukuje uning'olee hii. Nani ako tayari kukuja hapa achukue sanduku wa kwanza? Eh? Eh? Mnasemanga hivyo, si ndio? Ladies first. Ulikuwa nao ama ni wao wameingia kwa akili yako? Sema tu kweli. Usiwaogope.
Tumeshirikiana.
Mlishirikiana. Oh. Wacha nikusomee ndio ujue mlishirikiana mtoe nini nyinyi wenyewe. Juliet. Yaani mumeshikana wote watatu mkatoa dispenser na drum ya maji. Wekelea kwa mkono. Unaiendea pale. Bado iko 10,000 hapo. Bado iko ka 15, bado iko ka 15 na 100 ambayo ulikuwa unaimezea mate iko hapo. Sanduku ni zako zote 11, chagua moja ambayo unataka kwenda nayo.
Ona anaweka pesa wapi? Kwa sababu gani?
My lucky number.
Your lucky number. Your lucky number. Alafu ukaweka kwa sanduku namba ngapi?
5.
1, 2, 3, 4, 5. Kama unapenda tano, piga nduru hapa. Wachana na hii. Nilikuwa nafikiri utakataa. Thank you. Rudi kwa Niongeze nini?
Ongeza.
Unajua umeweka hiyo pesa wapi wewe? Hii na hii. One of them iko na kitu mwa. Isikuwe naibia wenzako siri. Je, nikifanya hivi utarudi hapa? Utarudi hapa? Wapi nguvu? Ha. Haja yako ni niongeze, si ndio? Si ndio? Shika hii sita. Kupokea rahisi sana. Eh? Nirudishie kama hutaki. Unarudishia pesa. Unakwama na tano. Unatoa pesa yangu kwa saba. Unarudi hapo wewe mwenyewe. Prove me wrong. 6,000 Kenya shillings. Unachukua hii. Gani? 7,000. Juliet. Ni hesabu ama tuendelee na hii mchezo? Uko sure ni 5 unaenda nayo? Uko sure? Utanikumbuka kwa mema niliyokutendea, hauamui na utambui umuhimu wangu. Kwa mara ya tatu nakuuliza, ni 5? Is it my 7? Unageuza ama this 7,000 Kenyan shillings ambao anajaribu sana kukuingiza nazo box. It's clear hata huja decide. It's clear you're not sure na 5. Sijui kwa nini unakwama hapo. This is 8,000 Kenya shillings. Unachukua sanduku namba 7, unageuza, unarudi nyumbani, ama unachukua this 8,000 Kenya shillings.
Acha nikwame.
Na 7. Kwa mara ya tatu na ya mwisho, hii nao ukiamua, mimi nakupatia kenye unataka. Is it sanduku namba 7? Is it 5 ambao wewe mwenyewe ulisema ni lucky box, lucky number yako wewe mwenyewe? Ni hii 8 yangu ama unageuza? Wacha nisimame kando nisikie. Usiseme ni mimi. Gani? Wekelea mkono kama ni sa. Vuta sanduku namba 7. Shikilia hivi. Rudi kwa stand. Hey. Nani anaamini anaweza kuja hapa wa pili? Kuja, kuja nani anaamini? Hey. Eh? Vincent ameshaona mioto, ameshaona mioto. Vincent ameshaona mchango imefika shilingi ngapi? Elfu ngapi? 8,000, si ndio? Chukua hii kitu uende tu nyumbani bwana. Hii kitu. Kuna 5 hapa ndani, kuna ka 10 kengine kako hapo ndani, kuna ka 15 kako hapo ndani, wachana hiyo 10 hiyo. Kuna ka 15 kengine kako hapa ndani, kuna 100, sawa? Hii kwanza weka tu kwa mfuko hapa. Tunaiona vizuri sana. Haya, wekelea basi tujue. Vincent, unawacha sanduku namba 12 uende na shilingi 10,000, si ndio? Unaona Eh?
Yeah, iko sawa. Iko sawa.
Unaona utanipatia shilingi zangu 10,000 uende na hiyo, ama utaenda na 10 Uache sanduku namba 12.
Taenda naye.
Utaenda na hii?
Eh.
Hautaki hiyo sanduku.
Eh.
Vincent, mulika sanduku namba 12. Vincent, ukichukua sanduku namba 12 na kuongeza 1,000 juu ya hiyo 12, unaenda wapi na shilingi 10,000 na unaacha sanduku namba 12? Namba 12. Do you know nini iko hapa ndani? 10,000 Kenyan shillings. Na kuongeza shilingi 2,000 on top of hiyo. Why? Hata hujajaribu Vincent, hata hujajaribu.
Wacha niende naye.
Uende na namba 12, unanirudishia 10 yangu. Hautaki hii sasa, si ndio?
Sitaki hiyo.
Nikupee namba 12 na nikuongeze shilingi 2,000 juu, si ndio? Unaona hivyo? Uko sawa?
Uko sawa.
Uko sawa kabisa.
Uko sawa.
Haya, je, nikiongeza shilingi 1,000 hapa juu ya hii 10, unachukua hii 11 ama unachukua 12?
Tachukua hii.
Je, nikiongeza shilingi 2,000 nikwambie unachukua hiyo ama unachukua hii?
Tachukua hii.
Kwa mara ya tatu nakuuliza Vincent, unachukua sanduku namba 12, unachukua this 12,000 Kenya shillings ama unageuza?
Tachukua hii.
Mtu ambaye alikuja hapa hata kuwa anatamani kushika box, saa hizi amekwama nayo. Kwa mara ya pili nakuuliza Vincent, 12,000 Kenya shillings ambazo umezigusa wewe mwenyewe, Yoshua nazo unazichukua, unachukua namba 12 ama unageuza?
Taenda naye.
Ya tatu nauliza, umenitoa jasho. Unaaminia 12 zangu ambazo unaziona, unaaminia 12 yako ambao uioni, ni mimi nimekuweka hapo, ama hata utaki, naona tuko na ama namba 12.
12.
Vincent, vuta sanduku namba 12 na ukae ukijua unaniwacha na zangu 12. Sawa?
Sawa.
Hiyo inakuja na inakuja kwanza na hii. Hata nimekuwekea mbili ingine hapo juu. Shikilia hapo. Wakati nakusomea kama iko na hiyo. Kuja. Kuja. Unakuja kama 12 ziko kwa mkono yako, si ndio? We mwenyewe ndio uamue kuzitaka ama kuziwacha. Kuja hapa kidogo. Iko 5 hapo. Iko 100. Endea yako. Wacha kuangalia. Unafikiri umeweka kwa pesa ngapi?
100,000.
100,000. Mulika 100,000 iko kwa sanduku gani? Mulika namba 10 iko na nini? That is 12,000 Kenya shillings. Please, nikifika 15,000 Kenya shillings, jaribu uichukue. Na niko kwa 13, 14,000 Kenyan shillings na nimeiwekelea hapa juu. 14,000. Sawa, 15. Oh, naona unaangalia 16, 17, ndio hii naona unaangalia 18,000. Sina ingine. Hiyo ndio iko. If you're not careful, utaenda na hiyo sanduku.
Tumekuja kujaribu.
Umekuja kujaribu. Sasa nimekuambia si ati unajaribu. Usijaribu wakati unaona pesa. Chenye unajaribu hapa ni pesa. Usijaribu chenye unaona. Hebu hesabu. Nimehesabu nikaona nikawa ni 11. Chukua hiyo pesa. Chukua. Hey. Please toka kwa hiyo sanduku. Please, please, please. Njugu na kahawa unaweza ukatumia vizuri, si ndio? Appetite pia ina grow, si ndio?
Kabisa.
Jaribu box ingine kisha urudi. Na ulikuwa unafanya kwa 10. For real.
Hapa umeongeza ngapi?
1000
Peke yake.
only.
Acha tu nirudi penye nilikuwa.
Wewe. Mara ya tatu, is it my 10? Is it my 19? Is it your 10? Is it my 19?
10.
Ama unageuza?
Sigeuze.
Kwa mara ya pili nakuuliza. Is it this 19,000 yenye nang'ang'ana sana kukupatia? Nang'ang'ana. Ama ni hiyo 10 yako? Ama ni hii 4? Ama unageuza?
Kama uongeze ifike 25.
Sifiki. Kwa mara ya tatu nauliza, this 19,000, tatu na ni final 19,000, sanduku namba 10, hata utaki nimaliza, si ndio? Ni cha hivyo, si ndio? Nitakusomea ama unageuza?
10. Box number 10.
Vuta sanduku namba 10 wewe mwenyewe. Helen, Vincent na Juliet wote wamepata yao. Yako iko kwa star 419 hash. Dial star 419 hash option 1 ucheze Tushinde Lucky Box. Pia wewe uangukie yako.
Saa hii ukidial star 419 hash option 4 ama uingie kwa tushinde.com hakuna Probox. Jaribu.
Ni ukweli. Yaani imeshaingia na ndio tunafyeka.
Pia inaona iko ndani. Wanaongelea nini hao?
Ni shamba.
Na sio moja, sio mbili, shamba tatu hapa Juja.
Very nice.
Na ni area moja development na growth iko promising sana. Stima iko ndani.
Hiyo.
Maji inapatikana.
Wow.
Security iko sawa na all basic amenities zinapatikana. Shamba ni tatu na kuingia kwa draw ili kujishindia moja kati ya shamba hizi tatu ni 35 bob pekee.
Na mtu akitaka zote tatu,
Iko special ticket ya kuweza kujishindia shamba zote tatu kwa tikiti moja ya 99 bob pekee.
Hacha hiyo.
Na barabara ni nywe mpaka kwa ploti yako, na kila ploti is worth 1.5 million Kenyan shillings. Hii 2026 hatuland tu, tuna land mara tatu na tushinde.com au star 419 hash option 4.
Ah, umesema vizuri sana.
We fyeka na fyeka.
Nani analeta sanduku wa kwanza? Mnatoa dispenser yangu na mnatoa na kibuyu yangu, mtungi yangu kubwa. Eh? Vini. Vincent, unajua ulikuwa umeshika shilingi 10,000 hivi, nikaongeza mpaka ikafika shilingi 12,000. Ukawacha tu. Ukasema unachukua sanduku namba ngapi?
12.
Hii nataka kitu inaitwa toast. Umepata zaidi ya kahawa. Hauna shida ukikunywa kahawa, si ndio?
Sawa.
Shikilia. Wekelea, gonga tu cheers kamoja. Vincent, hii mfuko yako nilichukua nikakunja elfu zangu 12 nikazitumbukiza wapi hivi? Na nikaziacha ukiziona. Ukasema utaninyoa. Ulisema kazi ni gani?
12. Kinyozi.
12 kinyozi saizi hata sasa. Miguu sasa haifanyi kazi saizi Vincent. Vincent, unaenda kinyozi na one hand blow dry na extension cable. Leta mkono. Ah, nilikuwa nashindwa sasa hapa tutapiga aje blow dry? Hapa tutapiga aje? Lakini nimekumbuka wewe ni mtu wa kinyozi. Inaenda kushikilia mahali.
Tashikilia.
Itashikilia mahali. Gonga sipi ya hiyo kahawa. Gonga hiyo sipi ya hiyo kahawa. Wapi? Blow dry ya kimataifa. Eh? Wekelea saa kahawa chini.
Imefika, ndio hiyo box yake na kila kitu yake hapo ndani. Blow dry yako inakuja na ndio huyo. Ha, ha, ha. Na inakuja na extension cable yake mpya. Na ukashikilia na elfu zako ngapi?
2.
Sasa kaa kando uone wenye kahawa vile wanakunywa sasa. Sawa?
Haya.
Umeona ukuja wa pili? Umeona ukuja wa pili? Chukua tambla moja hapo tu naomba. Ukasema jioni hii ya leo unatoka mahali hapa na kahawa na njugu. Unaamini ama uamini? Ninaogopa kusoma. Gonga sip moja kwanza ya kutengeneza koo. Ni tamu. Ah, sasa naweza nikasoma nikiwa na confidence kwa sababu ulikataa shilingi zangu 19,000, unatoka na sanduku namba 10 na kahawa na kalanga. Ufanye mambo. Umesema nikunywe kahawa. Umesema nikunywe kahawa. Unaona kitu unanipitisha sasa? Hmm? Haya. Kuja. Umeona vile blow dry imeenda? Umeona vile kahawa imeenda? Unaitamani? Hautaki sasa. Ulisema ulikataa shilingi zangu ngapi?
8K.
Ukakwama na sanduku namba ngapi?
7.
Namba 7. Kabla ya namba 7 unajua ulikuwa umekataa na sanduku namba ngapi? Namba 5. Nilikwambia uchukue pesa 8,000 ukakataa. Ungetoka hapa na taslim 15,000. Bon appetit. Unaona aje? Tuendelee ama? Nikakwambia uchukue 8,000 Kenyan shillings ukakataa kabisa, ukakataa kabisa. Mayo, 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 mayo. Umenimaliza. Kwa kukataa kuchukua ma 8,000 unatoka hapa na taslim. Macho sasa inatoka. Shopping voucher ya 5,000 Kenyan shillings. Hey, hey, hey. Lakini bado tunadunga hapo. Appetite imepotea ama bado sasa ndio imekuja sasa, si ndio? Eh? Iko.
Bado iko.
Bado iko. Dunga hiyo kitu bwana, kula hiyo kitu bwana. Hii iko bwana, tafuna hii kitu, tafuna hii kitu bwana. Nikikuletea voucher yako ya nini? 5K bwana. Aha. Juliet, Juliet, kuja hapa. Hmm? Ukataa kuchukua ma 8,000 Kenyan shillings, unatoka na zako taslim 5,000 Kenyan shillings, enda uchape nayo shopping. Yes. Hii inamaanisha Helen ndio tunaingia naye kwa Spin Corner. Tupatane. Helen, you missed 19,000. Saizi uko na chance ya kupata 25,000. Uko tayari kujiredeem?
Constant.
Twende nayo. Twende, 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 twende. Oh, come on. Come on. Imeangukia ngapi?
2000.
2,000. On top of kahawa na njugu. Songea karibu. Umeangukia ngapi?
2000.
2,000.
Lazima uipate. Helen amespini yake mara moja na ameangukia 2000. Cheza Spin Corner sasa hivi kwa star 419 hash option 5. Tuko Nairobi CBD na wakati una dial star 419 hash option 4 unapata nini? Shamba. Nataka leo uelewe tunamaanisha nini tukisema shamba. Let's go experience this. The next few minutes I believe tutakuwa ndani ya Juja. 25 minutes drive tangu tutoke Nairobi CBD, tuko ndani ya Juja. Hapa ndio shamba yako iko. Lori za michanga ndizo hizi, mawe ndizo hizi, hardwares ndizo hizi, kama ni mashule ndizo hizi, hospitali ndizo hizi. Naona hawa ndio watakuwa majirani wako, na barabara ni nywe all the way mpaka kwa shamba yako. Shamba ndiyo hii, kitu imebaki ni kuimark, kisha nikupimie ujue size yake. Mark ya 50 ya kwanza ndiyo hiyo, 100 ndiyo hiyo. Ukitaka kupata shamba zote tatu kwa tikiti moja ni 99 bob pekee, na ukitaka kupata moja kati ya hizi tatu ni 35 bob pekee. Shamba ya kwanza ndiyo hii, ya pili ndiyo ile, ya tatu ndiyo ile. Chagua yako ama uchukue zote. Sasa hii ukiingia kwa tushinde.com au dial star 419 hash option ya 4, unajua ni nini unaendea. Life iko full of challenges, lakini ni bonds za familia ndizo zinatushikilia. Stori ya leo ni ya struggle ya mwana na resilience ya mama kwa mwanawe. Hii ndio story imetutoa Nairobi all the way to Langalanga, Nakuru. Meet Elizabeth, tujue story yake ili tuelewe namna ya kumsaidia.
Mi naitwa Elizabeth Muthoni. Mi ni mkaaji wa Nakuru, Langalanga. Mary ndio firstborn wangu na niko na watoto wengine nyuma yake, watoto wa sita. Kwa hivyo wao wakiwa wote niko na watoto saba. Mary nilimzaa kama kawaida, lakini after miaka 2 nikajua ako na shida magoti. Sasa magoti hangesimama.
Hodi.
Karibu.
A whole week umekataa kabisa situmii Nairobi.
Nakwambia mpaka maombi na kuitisha mpaka na maombi.
Kwa nini? Wow.
Hey. Vile niliambiwa maneno yake ya hawezi tembea tena, wakampee hii walker ya kuenda hivi. Sasa hiyo uzito ikaleta shida sana. Ilibidi tu aniambie nikubali, nitafutane na wheelchair, akalie wheelchair. Sasa nikasema tu ni sawa.
Tangu dada atuache, ni mama amepitia mambo magumu sana. Juu mpaka kupata chakula, acha nisikudanganye, huku tunakulaga once per day, lunch peke yake ama supper. Hata wengine wanaenda shule bila kukula ama bila kunywa chai. Society inatukata. Watu wanaonaga kama kukuwa na disability ni kama ulilaaniwa ama sijui ni nini. Inafanya nasikia vibaya sana nikiona challenge mama anapitia. Huwa ananiinua kutoka pale kwa kiti, ananiekelea hapo kwa kitanda. Mattress inanifinyanga juu imeisha.
Okay.
Mpaka manguo nimeweka hivi ndio at least ifike mwisho.
Ndio itoshe.
He. Sasa nimeelewa kwa nini ulikuwa una insist kabisa nitoke Nairobi nifike hapa.
Kabisa kabisa.
Nikubalie nitoke,
Yeah.
alafu tuone ni wapi tutaweza kusaidia, alafu turudi.
Kweli.
Mahitaji ya Elizabeth yote tumeielewa. Wacha tuitatue hapa hapa Nakuru.
That wasn't shopping. That was love. Thank you, Nakuru. Tumuone mama. Bye Elizabeth. Nimezunguka Nakuru yenu yote. The only thing nimepata ni mapenzi tu.
Huku tuko wazuri na tunawapenda.
So Mary, uliniambia this is the place in your rest. Tumejaribu tukapata kakitu kadogo ambako tunaweza tukawekelea hapo.
Umefanya vizuri.
Utakubali niingie nayo?
Kabisa.
Karibu.
Haya, tulia. Eh? Sidhani kama sasa hapa kuna mahali penye mbavu itakuwa inapatana na mbao.
Hakuna ukweli hapa.
Eh? Toa hii viti hapa tuweke hiyo kitu hapo.
Iko sawa.
Iko sawa? I really want to thank you for kuaminia Tushinde na kuaminia kwamba tunaweza tukafika. Because ni wengi sana wako na watoto kama Mary na wanawaficha.
Kweli.
Ukiona kwamba unakaa na hawa watoto na pia mmoja wao ambaye ndio mkubwa wao pia kwa hii condition na bado umemshikilia. Lakini above all tuliweza kugather vitu kidogo, tukubalie tukulete. Uko sawa?
Ni sawa. Mko karibu.
Acha nikulete.
Asante.
Elizabeth. Kuna kitu hapa. Ngumu inapatikana. Wekelea hapa.
Nikiwekelewa hapa.
Elizabeth, sasa ukiwa na Mary, I want to believe kuna kitu kama unga, kwa hivyo iko yote. Kuna kasukari kanahitajika kapatikane.
Kabisa.
Na I believe kwamba zitashikilia mahali,
Kabisa kabisa.
zitashikilia mahali. Acha tuziweke zo. Iko mkunga ya ndizi hapo, iko karoti hapo, iko hiyo, iko niambiwa pia uko na mayai hapo, sijui niweke hapo. Hapo kuna maragwe kilo zako 20, hapo kuna mchele kilo zako 25, 60 kg za mahindi.
Tumekosa hata maneno ya kusema tu. Mungu awabariki.
But there's one thing that I know very well must be done. Mbona nikose wheelchair?
Amefata miguu sasa.
Raha ishaanza. Ni raha ama ni kiburi?
Watu wana nguvu, mmekuwa nguvu yao, mmewashikilia. Takula vizuri. Pali nilikuwa nalala, saa hii sitafinywa mbavu.
Saa ingine hata kwa TV naonaga vile mnafanya mpaka machozi inamwagika.
Pali mmenitoa. Ati nitawezaga kutoka nje na mama hatachokaga mgongo. Venye mmenifanyia leo, Mungu atawalipa.
Yote italipwa kwa Mungu, na ni kwa sababu ya imani yako na kwa kucheza na kwa kusaidia, na tunashinda pamoja. Zidi kucheza, zidi kusaidia.
Tushinde.com.
2026 hatuland tu, tuna land mara tatu na tushinde.com au star 419# option 4.
Tuna land mara tatu. Au umesema vizuri sana.
We fyeka na fyeka.